Ni taarifa ya jeshi la polisi mkoani hapa ambayo imetolewa na kamanda wa jeshi hilo ACP Janet Magomi akielezea msako uliofanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja na mali ambazo zimekamatwa zikiwemo za wizi na zingine za kuokotwa.
Tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama mnavyoviona: godoro 2, TV 5, remote 1, Play Stores, pikipiki 6, bangi kilogramu 327, kete 85 za bangi, mirungi 15. Tumekamata haya mafuta ya petroli lita 269, yote yakizaniwa kuibiwa katika mradi wa ujenzi wa reli SGR. Aidha, jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha upelelezi kwa kipindi hicho cha mwezi mmoja kimefanikisha kukamata watuhumiwa 132 na kufikisha kesi 129 mahakamani ambazo ziliripotiwa, ambako mpaka sasa kesi zilizopata mafanikio ni kesi 62.
Aidha, Magomi amezungumzia kukamatwa kwa silaha tano ambazo zinamilikiwa na kampuni binafsi za ulinzi ambao wamekuwa wakizitoa na kwenda kufanyika katika uhalifu.
Manake hizi silaha zilikuwa zimeazimishwa. Wewe mwenye kampuni ya ulinzi unatakiwa uwe na permit ya kumiliki na sio kuazimisha silaha. Kuazimisha silaha ni kosa. Silaha hizi ni aina ya Mark 4 kama ambavyo mnaziona hapo chini. Na silaha hizi tumezikamata katika maeneo ya Shunu, Nyihogo, Malunga, Mhongoro na Nyasubi katika wilaya ya Kahama.
Katika hatua nyingine, Magomi hakusita kuzungumzia swala zima la maadili kwa askari wake na kusema kuwa anaendelea kuchukua hatua pale askari anapobainika kuvunja sheria za jeshi hilo. Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.